Nani jina?
Mi naitwa Jason Nyange.
Jason Nyange.
Ndio.
Nimekutana na Nyange mwingine leo, maana sijawahi kukutana na Nyange mwingine. Yesu, umekutana na Nyange mahali pengine? Hmm? Huyu ni Nyange wa pili. Mtu wa wapi?
Mi ni Moshi, mzaliwa wa Moshi.
Hivi Nyange anaweza kuwa Mchaga? Maana tuna Nyange hapa. Sijawahi kuuliza hapa, tuulizanagi kabila.
Okay. Ila mi ni Mchaga.
Ndio maana Mchaga Moshi gani?
Yeah. Moshi sehemu moja inaitwa Masama.
Masama ya nishaona mabasi tu Masama.
Masama Serengeti.
Yeah. Ehe, haya niambie.
Yeah. Yeah, actually baada ya kujifunza kutoka kwako niliamua kujikita katika ujasiriamali.
Mm.
Na kitu nilichofikiria, actually tulijoin mawazo na rafiki yangu ambaye yani alinishauri kwamba kitu ambacho kinaweza kikafanya kwa sasa hivi ni food products. Na ndio maana tukaamua sasa kutengeneza JNA Food Products.
Mm.
Umeona? Ambapo tuli tofauti na zile masala tunakuwa na products mbalimbali.
Mm. Mm.
Soya, tea
Hii ni nini, ubuyu?
ya ubuyu wa Zanzibar, kuna unga wa lishe, kuna tea masala, kuna pilau masala, alafu wa uji.
Huu ni unga wa uji au
Umeona? Na hapo unakuwa umechanganywa. Sasa pia tunakuwa na unga wa dona na sembe ambao naupaki kwenye kilo 5 na kilo 10.
Mm.
Yeah.
Hii ni soya.
Hiyo ni soya.
Mhm.
Ndio.
Kuna product ngapi sasa hivi?
Mimi nina product, nina unga wa lishe, nina unga wa sembe na dona, nina hii pilau masala, nina tea masala, nina soya drink na ubuyu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Naenda tu kwenye maduka ya kawaida na baadhi ya supermarkets ambazo ni hizi ndogo, kwa sababu wakubwa unakuta anakuambia mpaka uwe na baadhi ya certificates ambazo kwa sasa hivi kulingana na kipato na nini sijaweza kuwa nazo, kwa sababu kama TFDA mimi hivi navifanyia nyumbani, naenda tu mashine na saga, baada ya kusaga na kuja nafanya packing.
Mm.
Na ubuyu naagiza tu Zanzibar, unakuja naenda Kariakoo nanunua vikopo na pack. Wanakuambia labda receipt ya EFD ile mashine. Sasa sijaweza kufanikiwa kuwa na receipt ya namna hiyo, na license, lakini pia hivyo vitu pia vinahitaji fedha kwa ajili ya kuvifuatilia. TRA wanakuambia uje na mpango kodi ya, I mean, mkataba wa hapo ulikopanga unakofanyia biashara. Sasa mimi biashara yangu iko kwenye begi na mguuni, na niko nyumbani kwa shangazi yangu hapa Lugalo, na yeye anaishi kwenye kota za jeshi, ni nesi hapo Lugalo. Mkataba wa pale huwezi kuchukua au kusema kwamba labda unaenda kupeleka TRA kwa ajili ya kupata TIN na leseni. TFDA wanahitaji sehemu ambayo yani wanakuja kukukagua, yani kiwe ni chumba maalum kwa ajili ya kufanyia packing.
Mm.
Umeona?
Kwanza mimi nikupongeze kwa kuthubutu.
Nashukuru sana.
Elimu yako ni darasa la ngapi?
Kidogo inasikitisha, nilimaliza kidato cha 4 2007. Sikufanikiwa kupata nani hii credits nzuri. Kwa hiyo 2008 nikaresit. Nashukuru Mungu nilifanikiwa, lakini Fedha ikawa kikwazo. Kwa hiyo 2009 nikawa nyumbani, lakini pia inajishughulisha na swala la mauzo tu ya duka la familia, duka dogo tulifungua kwa ajili ya familia, lakini ikatokea nafasi ya kwenda kusoma uhamilishaji, artificial insemination, Tengeru. Nikaenda nikasoma, ilikuwa ni kozi ya mwezi mmoja na nusu nikafanya, lakini pale kijijini ule mradi ukafa. Kwa 2010 nikawa nimejikusanyia fedha, nikaenda, kwa sababu pia nilikuwa nafanya ya dukani na hiyo insemination kidogo, lakini pia mimi ni MC. Kwa nikawa nafanya hivyo, nikajikusanyia fedha, nikaenda advance. Form 5 na 6 2010, 2012 nikamaliza kidato cha sita Edmund Rice Arusha. Baada ya hapo sikufanikiwa kuendelea tena kwa sababu ada na yenyewe ilikuwa kikwazo, kwa hiyo nikashindwa kukomboa kile cheti kwa wakati, kwa sababu nilipata division 3. Nikashindwa kukomboa kile cheti kwa wakati, nikakichukua 2013. 2013 nikawa najaribu kufanya application lakini sikufanikiwa kupata mkopo. Kwa hiyo nimeendelea tu na shughuli zangu za binafsi hivyo hivyo kwa Moshi na Arusha mpaka sasa hivi nilipokuja Dar es Salaam nikiwa nafanya kazi hizi za kawaida tu za kwa sababu nilifanya kama nilikuwa nakata bima. Baadaye bosi wangu akaniambia nahamisha ofisi. Kwa hivyo alivyohama akahamisha ofisi, nikabaki tu sina chochote.
Hapa Dar sasa.
Ya mwaka jana. Mwaka huu ndio nilihudhuria baadhi ya seminars, nilijaribu kujiunga Forever, lakini Forever Living nani yake ikawa ni kubwa sana, mtaji wake mkubwa sana. Baadaye nashukuru Mungu kwamba alinikutanisha na huyu rafiki yangu na tukaamua kuanzisha ili swala, na ilianza na mtaji mdogo actually, mdogo sana, na msaada mkubwa ilikuwa ni kwake, kwa sababu tulianza na 120,000. 120,000 mpaka tukawa tunatengeneza tu kilo 12, kilo 13 za unga, kwa sababu hii ndio ilikuwa ya kwanza. Tumeendelea hivyo hivyo mpaka sasa hivi tunaweza kutengeneza kilo 120 ndani ya mwezi mmoja.
Kwa capital yenu ni shilingi ngapi sasa?
Sasa hivi capital yetu ni shilingi 340,000. Kwenye hiyo ni kwenye unga wa lishe. Yaani total capital ni 800,000
Total capital. Kutoka shilingi ngapi?
kutoka 120,000.
So always be honest. Oh, be honest, be faithful. Uwe na integrity, uzungumze ukweli kuhusu product yako. Usimdanganye mtu kwa sababu unataka pesa. Utapata pesa leo, utazipata kwa muda mrefu. Moja, mbili, lazima upige kelele. Ukiwa umetengeneza product nzuri sasa unaanza kazi ya kupiga jamani, jamani. Achana misemo ya kizamani ile ya kusema kibaya cha jiuza. Kibaya cha nini?
Kizuri cha jiuza, kibaya chajitembeza.
Kizuri cha jiuza, achana, ni uongo, umeshapita na wakati. Wanasemaga hivi, ukweli wa jana ni uongo wa leo. Ulikuwa ukweli wakati wanasema, lakini leo hii mtu akiwa na kibaya akikipigia kelele anaweza kakiuza. Na wewe mwenye kizuri na unga wako ukabakia zako Tabata, hamna mtu anayejua. Si umeelewa? McDonald's si kwamba ana baga nzuri sana kuliko za shangazi yako, lakini kwa sababu McDonald's anajua kupiga kelele. Mimi ni McDonald's, baga zangu ndio. Eventually kwa sababu anacheza na akili za watu. Nimekwambia biashara ni kucheza na akili za nani?
Sawa.
Anacheza na akili zao, wanamwamini. Wakishamwamini basi, na wakimwamini wakienda kununua kweli wanapata test fulani. Kumbe kuna test nyingine nzuri zaidi iko pale ya mtu ambaye hapigi kelele. So you have to shout. Katika ulimwengu wa leo kushout kumekuwa simple and rahisi, na unaweza ukashout bure. Usiniambie huna hela wakati kuna Facebook. Usiniambie huna hela kuna WhatsApp. Usiniambie huna hela ya kutangaza wakati kuna So many other tools za wewe kupiga kelele. Si kuna imo, kuna so many things, kuna Twitter, kuna mahali ambako kuna Instagram. Don't tell me kwamba huna hela za kutangaza kwenye dunia leo. Ilikuwa haiwezekani. Ulikuwa unaweza kuniambia pesa miaka 3 iliyopita kwenye kumarket product zako, lakini sio leo. Sasa unaanza hivyo hivyo kigumu kimaskini maskini kwa kupiga kelele kwenye Instagram, kupiga kelele kwenye Twitter, kupiga kelele kwenye Facebook. Make people know kwamba upo na unauza nini. Marketing, sales. Huna watu. Ili utajifanikiwa unahitaji vitu vitatu. Unahitaji wazo la fedha, unahitaji wazo, unahitaji fedha, unahitaji watu. Wewe sasa hivi una wazo. Sawa? Ambao umeshatengeneza tayari unga huu hapa. Utoke sasa ukawashawishi watu wanunue. Hauna watu wengi leo, uko peke yako na mwenzako, lakini baada ya muda utakuwa na sales team ya watu 20. Kampuni itakuwa. Kwa sababu you have to sell more. Biashara yako wewe hii ni biashara ya volume. Volume ikiwa ndogo unapata faida kidogo. Volume ikiwa kubwa unapata faida kubwa. Kwa hiyo lazima ufanye kile kinachowezekana kuhakikisha kwamba unauza volume kubwa. Na volume kubwa lazima utoke sana, utembee sana, uwashawishi watu sana. Kwa nini vinakuja vitu vya TFDA na TBS na nini? Yote ile kwa sababu mtu akiona kitu kimeandikwa hapa TFDA, si ndio? Anaamini kwamba hiki kitu ni solution kwa sababu kimepitishwa na mamlaka. Lakini si unaweza kuwa na TFDA na TBS iko hapa, lakini ukawa uuzi kama watu hawapati majibu ya matatizo yao kutoka kwenye product yako. Nishakwambia number one thing, lazima utoe majibu. Lakini kwa sababu watu perception yao ni kwamba akiona muhuri wa TBS hapa anaamini, inabidi hayo mambo yafanye. Possibly unaweza usiyafanye mwanzo, kwa sababu mwanzo unakuwa bado huna, you don't have everything mwanzo. Asikudanganye mtu. Mimi nilipoanza kazi ya gazeti nilikuwa sina leseni, sina chochote, sina ofisi. Watu walikuwa wanaona gazeti linatoka, hawajui linapatikana wapi. See, I'm not trying to teach kukudanganya, lakini some sheria fulani huwa zinavunjwa kwa mwanzo. Na mimi si encourage watu wavunje sheria, lakini nasema lazima kuna kanuni fulani zitakuja kurekebishwa baadaye. Kuna mambo fulani yanafanyika huko mwanzo, lakini yatarekebishwa baadaye.
Baadaye.
Ukisubiri yarekebishike yote huwezi kuanza kwa sababu huna.
Yeah.
Kwa hiyo umeanza hivi bila TBS, umeanza hivi bila TFDA, bila certificate, lakini nakwambia hivi, kama unatengeneza product nzuri, watu wataendelea kununua, wataendelea kununua, mwisho siku moja TFDA watakukamata. Umeelewa? Watakukamata tu siku moja. Wakikukamata watakutia pingu, utapelekwa mahabusu, baadaye utapelekwa mahakamani, utalipa fine, si ndio? Ukilipa fine ukitoka huko hutaacha, utashughulikia. TFDA watakukamata. Utakutana na mtu ambaye humjui leo. Utakutana naye baada ya kukufanya nini? Kukukamata. Alafu atakueleza bwana, usije ushirikie bwana mdogo, bwana mdogo, mbona wewe? Chukua fomu hii hapa. Jaza. Unajaza, jaza, huyo huyo anakusaidia unapata. Lakini something has to go wrong, lazima kitu fulani kiharibike ili kizuri kije. Mimi nasema hivi, hivi unavyokwenda hivi, vitu vyote vitakuja. Cha maana wewe ni kwamba uhakikishe kwamba unawapa watu solution ya matatizo yao.
Sawa sawa.
So umeshafanya sales, umeshafanya marketing, una product zako nzuri, endelea kutanua sasa. Kutanua, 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 kutanua. Na huku sometimes wafanya watu wa test product yako. Umekuja na mimi hapa, umekuja jana juzi hapa umeniachia. Nimeenda nimetenda nzuri. Sasa je, unaweza kuwa na siku ya kufanya testing day? Siku ya watu kuonja product zako. Unakusanya watu mahali, unawaonjesha, wanaonja, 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 wanaonja. Unaingia kwenye maofisi unaambia watu people have to test your products. Tumeelewana?
Ndio.
Sasa mimi nadhani niseme ufanye kazi kwa juhudi. Sheria moja ya mafanikio ambayo na sheria zote ziko humo inaitwa fanya kwa juhudi. Sawa? Yaani zote hivi unafanyaje uweze kufanikiwa? Yaani kama fanya kwa juhudi. Jambo hilo litakujia kichwani mwako, lifanye kwa juhudi. Kama ni nidhamu ya fedha, fanya kwa juhudi. Kama ni kutenda, fanya kwa juhudi. Kama ni kuwa kujiepusha na marafiki wabaya, fanya kwa juhudi. Kila kitu kifanye kwa nini? Kwa juhudi, kwa juhudi.
Kwa juhudi.
Mimi nakuhakikishia ukiendelea kufanya kwa juhudi, kuwa mbunifu kila siku, kufikiria kila siku, kuwaza kila siku, kusikia malalamiko ya watu kila siku na kuyafanyia kazi kila siku, na kuhakikishia muda si mrefu utajikuta umeshafika juu.
Jiepushe kabisa na makundi ya watu wasiofaa. Jiepushe na makundi ya watu wasiofaa. Wako wengi tu hapo nje.
Mm.
Wewe sasa hivi unaongea na mimi, lakini kuna watu wanakunywa pombe hapo kwenye baa jirani tu.
Ni kweli.
Wewe uko hapa tunajifunza pamoja na wewe hapa. Kuna mtu yuko mahali fulani anafanya jambo la ajabu. Mwanadamu, nishasema mimi, mwanadamu anatumia nguvu nyingi sana kufanya mambo maovu kuliko mambo mema. Wanadamu wangeenda kwenye makanisa kama wanavyoenda kwenye fiesta. Sawa?
Mm.
Sawa. Dunia hii wala Mungu asingekuwa, angekuwa anapumzika tu mbinguni amesha relax. Hebu tazama watu wanaenda kanisani, tazama watu wanaenda kwenye fiesta. Tazama nguvu unazozitumia kumpata msichana unayempenda. Na tazama nguvu unazozitumia kufanya kwenye biashara yako. Unakuta mtu anatumia, ana invest so much nguvu kwenye kumtafuta msichana kuliko nguvu anazozitumia kwenye biashara yake. Nataka tugeuze hivi. Nguvu inayotumia kwenye mambo ya ovyo itumike kwenye kutafuta mafanikio. Na kuhakikishia utafanikiwa. Usiyatafute mafanikio kama vile yakipatikana sawa, yasipopatikana sawa. Ukienda na mentality ya namna hiyo sahau. Mafanikio ni kufa ama kupona. Unajua kuna mtu anasemaga hivi, sasa hata nikifeli si baba yupo.
Mm.
Hata kama nikishindwa biashara yangu hii si shangazi yupo. Mtu anaamua afanikiwe. Yaani wewe unaingia vitani kama hakuna mtu huko nyuma. Na after all kwa kweli hakuna mtu nyuma unayemtegemea.
Mm. Yeah. No, there's not.
Sasa mafanikio ukiyatafuta kwa hasira ya namna hiyo lazima ufanikiwe. Utakubali kubaki chini?
Mm.
Ingawa unataka kwenda mbinguni lakini chini utataka kubaki.
Mm.
Utamsukuma kuachia utoke nje uvute hewa. Sasa ile kiu ile ile sasa ile ambayo utakuwa nayo wakati unahitaji ile hewa. Kama kiu hiyo hiyo ungekuwa nayo kwamba nahitaji mafanikio kwenye fedha au eneo lolote la maisha yako. Kiu ile kila mwanadamu angefanikiwa. Sasa tunatafuta mafanikio kama leisure hivi. Mtu bana vipi? Bana jaribu bwana sina akashashindwa kidogo kaacha. Kashindwa kidogo kaacha. Sasa unafanya hii kama huna kiu kama ile ya lazima nifanikiwe. Utakutana miaka miwili iliyopita bana ilikuwa ngumu bana bro, najua sijui kana enough nikaacha. Sasa hivi nafanya hiki. Na chenyewe nacho bana bro ilikuwa ngumu nikaacha. Utaishia kwa mtu wa kuanza na kuacha, kuanza na kuacha, kuanza na kuacha. Nataka kusema hivi, nitang'ang'ana na hili jambo.
Mm.
Mimi nimekueleza mambo nayojua.
Ndiyo.
Na kimsingi niliokueleza ndio mambo ambayo mimi nimeyafanya, naendelea kuyafanya. Natumia hela zangu vizuri, natumia muda wangu vizuri. Sina watu, mimi ni miongoni mwa watu ambao pengine hawana kabisa starehe.
Mm.
Lakini si kwamba siwezi kustarehe. Si kama nashindwa kununua Heineken
Mm.
kila siku. Lakini sitaki kununua Heineken kwa sababu it's useless kwenye brain yangu, sitaki kuingiza ulevi. Nataka akili yangu ikae sawa sawa. Si kwamba yani nasema hivi siko, yani nataka fedha zangu zitumike kwenye biashara. Inapotokea sasa okay, nataka kupumzika, nitachukua familia yangu nitaenda popote nitapumzika. Lakini kabla ya hiyo holiday nafanya kazi kama mbwa.
Mm.
Usiridhike kabisa. Hata unafikia hatua gani, nasema ufurahie hapo ulipofika, hiyo endelee kufanya kazi.
Yeah.
Usiridhike, usibweteke. Kubweteka ni chanzo cha kurudi nyuma. Watu wengi sana walifanya vizuri, wakifika kisha wamefika, hamna mtu mwingine aliyeko mbele yao, wanasimama. Ukisimama wanaanguka.
Mm. Wanakuja. Wanakuja, wanakupita, wanakupita.
Wengine wanakuja wanakupita. Kwa hiyo ni mbio tu mpaka siku unakufa. Na sikudanganya mwanadamu, maisha yetu sisi ni mbio kila siku mpaka siku unakufa.
Mm.
Kwa hiyo umeanza safari hii kama nilivyoanza mimi miaka mingi iliyopita. Ninakuhakikishia ukiendelea kufuata kanuni utafika nilipo mimi na utapita na utaenda mbele zaidi. Utaikumbuka hii siku ya maisha yako. Iko siku utaikumbuka, maana Shigongo ananiambia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Hakuna mtu aliyeumbwa na Mungu awe maskini. Hakuna mtu aliyeumbwa na Mungu adharauliwe. Sisi wote ni mfano wa Mungu. Mungu ametuumba kwa mfano wake, ametupa akili. Shetani ametudanganya, ametufanya tuamini kwamba tuwezi kuwa chochote. Wanadamu wametuita majina mabaya, ametupuuza, tukakubali kupuuzwa kule. Nataka nikukatalie kabisa. Chochote alichokisema mwanadamu kuhusu wewe kibaya kukuvunja moyo sio sahihi. Alichokisema Mungu kuhusu wewe ndio kweli.
Kwa hiyo nenda na hicho kilichosema na Mungu. Mungu atakufungulia milango kila siku. Acha kusitasita. Mungu akikupa wazo, take action quickly, kwa sababu Mungu anataka watu wanao act immediately. Mungu akikupa wazo, usisite sana, fanya utafiti kidogo, halafu tafuta jinsi ya kulifanya. Usisubiri kila kitu kitimie ndio uanze, anza tu na kidogo, utakutana na mtu mwingine Mungu atakuwa anamwandaa hapo mbele. Mungu huwa anatupa mawazo hapa, anawaandaa watu mbele wa kutusaidia kutimiza ndoto, lakini hauwezi kukutana nao mpaka uanze. Haukutani na next person anayefuata mpaka wewe uanze. Biblia inaeleza habari ya Yesu alibeba msalaba akaanguka. Akaja mtu anaitwa Simeoni wa Kirene akamsaidia kuubeba. Yesu asingeubeba akaanguka, Simeoni asingekuja. It's obvious. Simeoni alikuja kwa sababu Yesu alifanya nini? Alianguka, lakini baada ya kufanya nini? Kuubeba. Kwa hiyo hata wewe ulivyo hivi, nenda tu. Umekutana na mimi leo tunaongea, utaondoka hapo na nguvu mpya, unajisikia kabisa naweza. Kulikuwa na changamoto zinakuvunja moyo, unatoka hapo uko powerful, uko energized, unasema everything is possible, I'm not going to fail. 2 years later unakuwa kuja kuwa mtu mwenye significance, mtu ambaye kila mtu anamzungumzia, kila mtu anamtolea mfano, kila mtu anataka kuwa mentor wake, kila mtu anasema you are my role model kila unapopita. Lakini story yako ya nyuma hamna mtu anayeijua. You are too young to give up.
Yeah, serious.
Wewe ni mdogo mno ukata tamaa. No way. You have a very bright future.
Thank you, sir.
You have a very bright future. And nakutaka kuhakikishia kwamba one day you and I will meet and we will embrace each other and cry.